Mtazamaji, siku kadhaa tu baada ya waziri wa zamani CS Fred Matiang'i kutoa madai ya kuwa aliweza kuvamiwa na maafisa wa polisi nyumbani kwake usiku, siku ya leo maafisa wa polisi ambayo ni mnamo Jumatano Februari tarehe 15 wameweza kuvamia nyumba ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Magari manane ya kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI yalikuwa kwenye boma wakati wa operesheni ambayo ilikusudiwa kupata picha za CCTV. Wakili wa Matiang'i Dastan Omari alithibitisha uvamizi huo na kubainisha kuwa maafisa hao wa polisi walitenda kinyume na agizo la mahakama lililowazuia wachunguzi kuchukua kwa nguvu picha za CCTV. Nikinukuu maneno hayo, walimkamata mlinzi huyo alipojaribu kuzusha hofu kuhusu uvamizi wa nyumba ya aliyekuwa waziri Matiang'i. Dastan Omari alitoa madai. Wakili Omari alithibitisha kuwa Matiang'i hakuwepo nyumbani wakati maafisa wa polisi waliposhuka na kupora nyumba yake ya Karen. Kulingana na Omari, maafisa hao wa polisi pia walivunja milango ya nyumba ya Fred Matiang'i na kutaka kuingia vyumba vyote kwa lazima.